Uko na amani. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka nisikie amina kubwa. Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya mwisho wa mwaka. Ni siku ya mwisho wa mwaka. Kwa kweli hapa tunacheza mwishoni dakika ya 90. Kama ni mechi basi ashukuriwe Mungu, sisi ni washindi. Tutamfunga shetani magoli mengi sana. Haleluya. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia pia kuwa na semina. Na wangapi wamekuwepo semina na maombi? Wangapi wamebarikiwa? Amen. Basi semina hii inaendelea. Ilianza na Jumatano na itamalizika au tutamalizia kesho. Nikimaanisha kesho baada ya ibada tutakuwa na ibada mbili, lakini ile ibada ya asubuhi nitasimamia, ibada ya pili watoto watasimamia na mwalimu wao pia. Amen. Kwa sababu tushatoka saa 4 ile, wao wataendelea. Basi tumefanya asubuhi kwa sababu kuna wengine wanaenda kula wasishindwe kula. Haleluya. Yesu asifiwe. Akiwa wamepata vya rohoni. Na wale waliofunga leo tunaunganisha mpaka tupokee mwaka.
Amina.
Jioni ya leo tutakula chochote.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna wengine wamepata neema ya kufunga kavu, Mungu awatie nguvu, malize pia salama. Haleluya. Yesu asifiwe. Na tumekuwa na ujumbe wa tofauti sana ambao Mungu ameuachilia, na katika ujumbe huu tumeziona nguvu za Mungu. Tumeona Mungu akihudumu. Hata jana tumeona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida ikitembea kati yetu. Mungu yupo. Na niseme tena, ni kabla sijaendelea, Mungu huwa hatuvushi kwa kitu kingine, ni neno analolituma la ufunuo, neno la unabii linalotumwa ndilo analotumia kutuvusha. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Maiki haina sauti nzuri. Amen. Tuna ujumbe ambao unasema yajue mawazo, matumizi yake katika kufanikiwa ama kukwama kimaisha. Kwa kuwa jioni tutaendelea na semina, na usiku kuanzia saa 2 tutakuwa na mkesha, na kesho tuna ibada ya asubuhi, na yote hii inaunganisha masomo ya semina hii. Mgeukie mwenzako mwambie jioni tunarudi hapa. Haleluya. Kama umeweka muda wako kwa Mungu, malizia kanisani. Sawa sawa, eh? Hata mimi niligoma kwenda kuhesabiwa. Hongereni ninyi ambao mko hapa pia. Yesu asifiwe. Yajua mawazo, matumizi yake katika kufanikiwa ama kukwama kimaisha. Yajue mawazo, matumizi yake katika kufanikiwa ama kukwama kimaisha. Somo hili limegawanyika katika makundi makuu matatu nilieleza, au manne hivi. Ya kwanza, kuyajua mawazo ni nini, na tukasema mawazo ni mipango, maono, mtazamo, nia. Ndio mawazo. Mawazo, Mungu asema najua mawazo nayokuwazia. Kwa ni mawazo. Lakini tukasema mawazo hukaa moyoni, alafu akili hukaa kichwani. Kwa namna ya kawaida kabisa akili hukaa kwenye ubongo. Haya, tukasema shetani anaingilia mfumo wa mawazo, lakini anaingia moyoni.
Ndio maana tuliona Mathayo 16:23, Petro anaambiwa nenda nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Na tukaona Mathayo 15:19 akisema moyoni hutoka mawazo mabaya. Na tukasema Mungu hutumia mawazo kwa mtu na shetani hutumia pia mawazo ndani ya mtu ili afanye kile anachotaka. Kama ni shetani anakutumia, anatumia mawazo yako, na kama ni Mungu anakuhitaji kutumia, atatumia mawazo yako. Lakini tukaona malengo mazuri au mabaya huamuliwa na mawazo ulionayo. Moyo hubeba mawazo. Kumwacha Bwana kunaanza moyoni. Kwa mtu yote anayemwacha Mungu, anayemkosea Mungu, anaanza moyoni. Na amesema moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hiyo ni Mathayo 15:19. Na tukasema kitabu cha Matendo pia, Anania, shetani aliujaza moyo wake na akaleta uharibifu na ile familia ikaangamia. Mawazo mabaya yanatufanya kuwa kikwazo mbele za Mungu, ndio tuliona Mathayo 16:23. Yesu akageuka akamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu, maana moyo wako hauyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Tuliongea mengi, lakini tukasema mawazo ya Mungu ni mipango, makusudi na mapenzi yake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Na tukaja tukaangalia pia mawazo ya Mungu ni waalimu, ni waamuzi, ni washauri, ambao tuliona Isaya 1 kwamba kuna waalimu wanatufundisha ndani. Pale anaposema nitakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kuiendea. Kuna walimu, lakini pia kuna washauri, lakini pia kuna waamuzi, wenye maamuzi. Kwa hiyo ukiwa na walimu, ukiwa na washauri, ukiwa na waamuzi, basi chochote unachofanya uko salama. Yesu asifiwe. Lakini siku iliyofuata tukajifunza pia maarifa, kwamba mojawapo ya wazo la Mungu ndani yetu anatuwekea maarifa. Biblia inasema kwa sababu dunia itajawa na maarifa ya utukufu wa Mungu, Habakuki 2:14. Kwa anatujaza pia maarifa. Maarifa ni wazo la Mungu la kutusaidia tusiangamie na tusikwame kimaisha, tupate namna ya kutatua mambo mbalimbali. Na ndio maana Sulemani aliomba Bwana ampe maarifa. Amen. Lakini tukaja eneo jingine tukaangalia jana tukaangalia mawazo ya Mungu ni nia ya Mungu, na tulichambua vizuri sana vile ambavyo adui akitaka kuingia kwa mawazo, akiingia kwa mawazo anakutana na kile kinachoitwa nia, maamuzi na hisia. Anaweza akakupotezea mbali, ama Mungu anaweza akaingia ndani ya moyo akashika hisia, nia na maamuzi na akakuongoza katika njia ikupasayo. Kwa nia tukasema lazima tujivike nia aliyovikwa Kristo, na tuliona Mungu akifanya maajabu pia jana. Haleluya. Naomba nije kwenye eneo jingine sasa. Kwenye mtiririko wangu sikuwa na huu ujumbe nitakaokupa sasa hivi. Nilikuwa tu najua kuna mtiririko naenda nao, kwa sababu kwenye lile eneo la mawazo ya Mungu sikumaliza mambo ya hekima, mambo ya nini. Lakini saa 8 ya usiku nilipata ujumbe huu kwa ajabu. Kwanza nililala, nilikuwa nimelala, nikaamshwa nikiwa nafundisha somo hili, na nilipoamka nikawa na ule ujumbe tayari. Kwa hiyo nikaambiwa ujumbe huu ndio wa kusema asubuhi hii, Na nikaendelea kuomba. Kwa hiyo tangu saa 8 sikulala tena mpaka kumekucha. Kwa hiyo hiki ni fresh, kimeachiliwa usiku wa leo wakati na wewe unajiandaa kuja ibada. Kaa mkao wa kupokea fresh. Haleluya. Yesu asifiwe. Na kitu alichoniambia ni bado nayafunua mawazo ya Mungu. Bado nayafunua mawazo ya Mungu ni nini kwako, uyajue unapoomba. Na hiki cha leo ni cha muhimu sana ukipokee kuliko vinginevyo. Cha muhimu sana sana sana. Na kuna kipengele kingine Mungu akitoa neema nitakifundisha jioni, na pia kingine nitafundisha mkesha. Yesu asifiwe. Na kingine nitamalizia kesho kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shika hiki ambacho Mungu amekiachilia alfajiri ya leo. Ameniambia hivi, sehemu mojawapo ya mawazo yake. Jana ameniambia nia, leo akaniambia mawazo, sehemu pia ya mawazo ambayo anaweza akatuwekea ili tufanikiwe, tuweze kufanya huduma, tuweze kufanya biashara, tuweze kufanya chochote kile ambacho tunakifanya chenye kumpa Mungu utukufu. Mojawapo amesema anatuwekea akili ya moyoni. Akili ya moyoni. Anatuwekea akili ya moyoni. Okay. Kwa kawaida akili inakaa kwenye ubongo, na ndivyo Biblia, ndivyo utaratibu au vitabu, ukienda kwenye dictionaries unaona. Lakini tunaporudi kwa namna ya kibiblia, kwenye Biblia kuna akili mara mbili. Pamoja na kwamba kuna akili ya kichwani, basi ipo pia akili ya moyoni. Hello. Tuko sawa? Sikia, unaweza ukawa na akili ya kichwani ila moyoni huna akili. Kwa hiyo kuna mambo hayataenda sawa sawa. Ndio maana kuna wasomi ambao hawana Mungu, maana yake hawana akili ya moyoni. Hawezi fanya la Mungu kwa sababu hawana akili ya moyoni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Kwenye kitabu kile cha Kutoka, kabla sijaendelea nikupe ushahidi huo Kutoka 35 ili tuende sawa juu ya akili ya moyoni. Akili ya moyoni ni wazo la Mungu ndani yetu. Yaani Mungu anataka ufanye kwa ufanisi mzuri, analeta wazo ambalo ni akili ya moyoni, analijaza ndani ya mioyo yetu. Angalia Kutoka 35 na ule mstari wa 35 akisema hivi, amewajaza watu wao akili za moyoni. Sema amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi. Nataka uone neno akili ya moyoni. Kwa hiyo aliwapa akili ya wapi? Kwa hiyo wakaja kila mtu ambaye amepewa hiyo akili. Hawa watu wanahitaji kufanya kazi ya Mungu. Pengine tukasema leo wanahitaji kuimba, wanahitaji kuhubiri Injili, wanahitaji hata kufanya kazi biashara zao ili pia wamtumikie Mungu kwa fedha zao. Lakini wanachohitaji Mungu atakachokifanya, anaweka wazo ndani ambalo hilo wazo linaitwa akili ya moyoni. Hello? Tuko sawa? Akili ya moyoni. Kwa hiyo amewajaza watu wao akili ya moyoni. Ndio maana nimeomba pia Mungu kwamba kama ulivyoleta ujumbe huu, kila mtu kwenye ibada ya leo ajazwe akili ya moyoni. Hilo ni wazo mojawapo. Mwambie mwenzako upokee akili ya moyoni leo. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Ukisoma Kitabu kile cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 20, anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 anasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Ametupa akili. Akili. Akili ya nini? Ya kumjua. Akili ya nini? Ya kufanya kazi yake. Akili ya nini? Ya namna ya kumwabudu. Na Biblia inaposema amejaza akili za moyoni, elewa ni akili za moyoni, hatuongee habari ya kichwani. Nisikie mtu wa Mungu, nilikuwa naongea na mzungu mmoja wa Holland na nikawa namtafsiria baadhi ya maandiko, na nikamwambia hapa, unajua kwa nini Paulo alisema hivi? Nilikuwa naambia tu, au alikuwa anasema hivi, alikuwa na akifuatilia kile ninachokita na mega kichwa mtu aliandikaga, alafu ninajua alikuwa anafikiri nini alipokuwa anaongea, na nikamchambulia. Unajua aliniambiaje? Akaniambia, wewe umemzidi hata yule aliyeandika Biblia. Ananiambia umemzidi. Kwa nini? Kwa sababu akili ya moyoni inafunua vitu vya siri. Hello. Unaweza ukasoma, si kama naelewa. Tukija kwa namna ya dunia, kuna kitu kinaitwa wale wana psychology. Wana psychology ni wa ajabu sana. Akikuangalia anakusoma. Wewe unakuaga na hasira, anakuambia. Wewe unakuaga hivi. Anaweza akakwambia vitu ukafikiri ni nabii, lakini ni mwana psychology. Na wamesoma kabisa psychology, namna ya kusoma watu na kuwajua. Sasa Mungu naye anaweka akili ndani yetu ya kujua vitu vya undani, kusoma watu. Si kama unaelewa. Hello. Umesikia sema ni akisema naomba moyo wa adili. Mojawapo pia aliomba ni akili, ili ajue kwenda na hawa watu katikati. Kuongoza watu sio jambo rahisi. Hello. Hallelujah. Kwa ile akili inampa. Kwa mfano, wakaja watu fulani wakasema, bwana, mwanamke mmoja akasema, mtoto wangu amechukuliwa na huyu mwanamke, wakati yeye amelalia wa kwake akafa, kwa amechukua wa kwangu anadai ni wa kwake. Kumbe kachukua kalalia mtoto wake kafa, kamchukua mwenzake kaenda naye. Unajua watu waliopewa akili za moyoni raha sana. Yesu asifiwe. Najua alichokifanya, akasema okay. Akajua kabisa huyu anayelalamika sana ndiye mwenye mtoto. Na alijuaje? Aliwaambia hivi, kwa kuwa mnamgombania mtoto mmoja, leteni panga tumgawanye huyu mtoto, kila mtu achukue upande wake. Mwenye mtoto akasema, naomba asigawanye huyu mtoto, mwachie aende naye. Haleluya. Basi baadaye ndo akasema okay, wewe mwenye mtoto mrudishie mwenye mtoto ya kwake. Alijuaje? Hakuwepo, lakini akili ya moyoni ambayo alipewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu ndio ilimsaidia. Hello. Haleluya. Haleluya. Okay. Akili ya Mungu, akili ya moyoni inahusishwa na vifuatavyo. Andika. Akili ya moyoni inahusishwa na vifuatavyo. Nataka niende haraka ila tuombe maombi mpaka kila mtu apewe akili hapa. Walio wanaotaka akili waseme amen. Sema tena amina kubwa. Akili ya moyoni inahusishwa na moja, Moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda. Unampenda Mungu kwa kiwango gani? Akili ya moyoni inahusishwa na moyo wa kupenda. Ninamshukuru Mungu aliyeachilia hili, maana pengine nisingefundisha hili kwa mtiririko huu. Akili ya moyoni inahusishwa na moyo wa kupenda. Tayari? Tayari? Haleluya. Yesu asifiwe. Alafu namba mbili, akili ya moyoni inahusishwa na moyo wa hekima. Akili ya moyoni inahusishwa na moyo wa hekima. Akili ya moyoni inahusishwa na moyo wa hekima. Kingine, akili ya moyoni inahusishwa na himizo la ndani kwa ajili ya kufanya kile unachofanya. Akili ya moyoni inahusishwa na himizo la ndani la kufanya kile ambacho unachokikusudia. Maana yake lazima uwe na himizo la ndani. Na mwisho, akili ya moyoni inahusishwa na roho ya Mungu ndani yetu. Akili ya Mungu ndani yetu inahusishwa na roho ya Mungu ndani yetu. Kitabu kile cha Kutoka 25, tuchambue sasa maandiko. Kutoka 25 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Moyo wa kupenda, moyo wa kupenda, sema moyo wa kupenda. Haleluya. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Okay. Kwa lazima upende, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akatoa. Kwa hiyo na sisi lazima tutoe kwa kumpenda Mungu. Usitoe kama unampelekea shirima. Kama una mpango wa kuniletea chochote, karibu nyumbani. Ila kama umekuja kutoa kanisani, unampa Bwana. Ngoja nirudie, labda hujaelewa. Una mpango wa kuniletea fedha, chochote, chakula, njoo nyumbani, kule ndo maskani yangu, utakuwa umenipa mimi. Ila kama unataka kumtolea Bwana, ukija hapa mpe Bwana kwa moyo wa kupenda. Lazima uwe na akili pia moyoni. Mwambie mwenzako, mtu unayefikiri unampa sadaka mwanadamu, huna akili ya moyoni. Mgeukie. Mwambie huku madhabahuni hatumpi mchungaji, tunampa Bwana. Mbona umwambie au na wewe ni mtuhumiwa?
Haleluya. Yesu asifiwe. Fungua kile kitabu cha Kutoka sasa tena 35. Kutoka 35 na ule mstari wa 5. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda. Kutoka 35:5 mstari wa 5. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Katwaeni matoleo kwa moyo wa kufanyaje? Huyo ni mtu mwenye akili ya moyoni. Haya, mstari wa 10 toka 35. Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima, nimesema inahusishwa na hekima. Na kila mtu 35:10, na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza. Hekima imehusishwa. Hekima imehusishwa. Haleluya. Yesu asifiwe. Okay, mstari wa 21 toka 35 mstari wa 21. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza, kwa kunahitaji himizo. Akili ya moyoni inahusishwa na himizo la ndani. Na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka ya kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na hayo mavazi matakatifu. Okay. Mstari wa 26. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi. Mstari wa 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa kazi, kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Mstari wa 35. Aha. Kwanza mstari wa 34 anasema, naye amemtia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu. Naomba nianze mstari wa 30. Anasema hivi: kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi. Hekima, sikia, hekima, akili na ujuzi na kazi ya ustadi. Nimesema akili inahusishwa na hekima, lakini sasa umeona tena ujuzi hapo, na kazi ya ustadi wa kila aina, na kuvumbua kazi ya werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila ya Dani. Angalia mstari wa 35. Hawa watu wamepewa nini? Amewajaza, sema amewajaza watu hao akili za moyoni, ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia Kutoka 36 mstari wa kwanza. Basi Bezaleli, 36 mstari wa kwanza, Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi Na wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Ukienda mstari wa pili, basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Nataka uone yale niliyotangulia kusema. Wakapokea yale matoleo, wakafanya kazi. Huna namna ambayo unaweza ukamwabudu Mungu kweli kweli kama huna moyo wa akili, moyo wa hekima, moyo unaokuhimiza. Hello. Lakini leo kila mtu atajazwa akili. Narudia tena, kila mtu atajazwa akili. Haleluya. Narudia tena, kila mtu atajazwa akili. Haleluya. Anasema wamepokea. Mstari wa 8, basi kila mtu mwenye moyo wa hekima miongoni mwa hao waliofanya kazi akaifanya hiyo maskani na mapazia. Walifanya kwa moyo wa akili. Okay. Kwenye kitabu kile cha Zekaria 4:6, ili nifunge sasa, niseme kidogo tuombe. Leo hatuna mambo mengi. Tunataka tujazwe akili hapa, tuende nyumbani turudi baadaye. Haleluya. Zekaria 4:6 anasema, akajibu akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa nimesema akili ya moyoni pia inahusishwa na roho ya Mungu. Na ndio maana Paulo anasema mimi kama mjenzi mwenye hekima, alihusisha ujenzi wake wa kazi ya Mungu na hekima. Hekima inamfundisha kuongea. Okay, wale wanaofahamu tulikotoka, nimesema ukiwa na maarifa ya Mungu, yani Mungu akijaza, yani sisemeje, waliotengeneza hii simu ikatokea ni watu waliopewa mawazo ya kimungu. Naelewa ninachosema? Maana yake hawakufanya bila kuwa na mawazo ya nini? Ya kimungu. Na kama shetani anataka pia akutumie, anakuingizia mawazo yako ili akutumie kwa uharibifu. Hello. Sasa sikia, nimesema mawazo mengi ni mapenzi yake, ni makusudi yake. Sasa tuje hapa, mawazo ya Mungu nimesema ni akili ya Mungu. Nimesema vinavyohusishwa na ile akili. Akili ya Mungu moyoni ni mawazo yake aliyotuwekea. Okay. Akitaka kukugeuza, nilifundisha jana, akitaka kukugeuza anaingia kwenye nia, anatumia mtazamo, anatumia hisia, anatumia nia, anatumia maamuzi yako, anakugeuza uwe mtu mwingine, ufanye vitu vingine. Zerubabeli wameweka pesa kwenye mifuko iliyotoboka toboka, unaposoma Hagai 1. Sasa hawa watu hawana akili za moyoni. Mungu anakuja kwa anawaambia watu husema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Mungu. Na nini anachokia kusema? Anasema Zerubabeli anauliza, inawezekanaje? Hatuna hela, mambo magumu. Anaambiwa mtafanya kazi, mtanijengea nyumba, mtafanya utumishi huu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu. Tofauti ya utendaji wa kimungu na utendaji mwingine ni roho uliyopokea. Roho uliyopokea inatengeneza hekima ya ile roho uliyempokea, inatengeneza himizo ya yule uliyempokea, inatengeneza upendo wa yule uliyempokea. Kwa hiyo unajikuta hata mchawi anapenda kazi yako na anahimizwa sana kuja kukuloga.
Ndani yake, kwa sababu anaipenda kazi, ndio maana anatembea na baridi, iwe wakati wa mvua, yeye hapumzikagi. Lakini wana wa Mungu wanaacha mkesha. Wana wa Mungu hawaombi usiku. Lakini kama tukiwekewa himizo ndani, tukawekewa moyo wa kupenda, tukawekewa moyo wa hekima, tukawekewa moyo wa akili, na kuambia swala la kumtumikia Mungu kwako litakuwa jepesi kuliko kufanya vitu vingine. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Na katika kule kufanya, Mungu anatujaza akili. Akasema hao aliwajaza. Okay, nimesema habari ya Roho wa Mungu pia. Unaona Yesu anasimama kama mjenzi, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana. Maana yake anasema pasipo Roho wa Mungu sijasimama, sijafanya kazi ya Mungu. Maana yake kwenye akili kunahusishwa na Roho ya Bwana. Na Isaya anasema kwenye Isaya 61, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta. Hakuna tunachoweza kukifanya pasipo akili. Okay. Ukitaka kujua mambo ya Mungu unahitaji upate akili ya moyoni ambayo imemhusisha Roho wa Bwana, imehusisha hekima, imehusisha kupenda, imehusisha himizo la ndani. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Ndio, usiwe tu na akili ya kichwani. Na akili ya kichwani sio mbaya, ni nzuri, lakini uwe na ya moyoni. Jua mambo ya rohoni, yatambue mambo ya rohoni. Maana anaposema Wagalatia hawana akili kwa sababu waliingia mwilini, hawakuwa rohoni. Lakini wenye akili wanafahamu ya moyoni, wanafahamu mambo ya moyoni. Haleluya. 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 Kwa leo Mungu amenipa hili kwamba wazo mojawapo ambalo wanataka liweke ndani yako ni akili ya moyoni. Kuna mtu ajui afanye nini kwa sababu huku ndani kwenye akili, kwenye ujuzi hakuko sawa. Moyo wako, unajua moyoni kuna washauri. Mashauri ya moyoni ya kwako ya kifedha hivyo tena. Hii kazi tunafanya sio kazi rahisi. Rahisi sana kuona huku tunatumika na upako ni mkubwa, lakini pia upako ukiwa mkubwa na changamoto inakuwa kubwa. Upako ukiwa mkubwa na vita inakuwa kubwa. Sasa akili ya moyoni inatuambia hata kama kuna vita simamaje. Hello. Haleluya. La sivyo ungekuta wengine tumehama mji. Tasikia askofu kahamia wapi? Kongo. Kahamia Zambia. Lakini kwa sababu tumepewa akili, tunatembea kwa akili ya moyoni inayotuambia pamoja na changamoto hii simama hivi, songa. Hello. Mwenye akili ya moyoni hakwami kwenye majaribu, majaribu yanamchochea. Si kama naeleweka. Sio kafikiri ni kawaida kina Shadraka wanaingia kwenye moto, sio kafikiri ni kawaida. Akili ya moyoni iliwaambia kwamba ingieni tu kwenye moto, twajue ya kuwa Bwana aweza kutuokoa. Na katikati ya moto walitoka wakati hawana kifungo tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapohitaji kufanya chochote ili kiwe salama sana, unapotaka kumtumikia Mungu lazima akujaze moyo wa akili. Moyo wa akili. Sijajua kama umeelewa. Moyo wa akili ndani yako ndio unaamua unamtumikiaje Mungu katika usahihi. Moyo wa akili ndani yako ndio unakupa kufanya kwa himizo la nguvu. Unajua kwa nini saa ingine hata mtu anabana hela hatoi, hana akili. Na akili ya wapi? Ya huku.
Unakuja unajaribu kuangalia kuhesabia huku 10,000 10,000 zikae huko, unatafuta 500, huna akili. Hello? Hello? Kwa sababu wale wenye akili anatamani kufanya kile kikubwa. Unataka akili ya moyoni?
Amen.
Maana ya moyoni ndio nakupa kufanya vya Mungu sahihi, sio ya kichwani. Ya kichwani nakusaidia kwa kufikiri, lakini ya moyoni ndio nakusaidia kufanya katika usahihi. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa wazo la Mungu mojawapo ni akili ya wapi? Sema akili ya moyoni.
Akili ya moyoni.
Sema akili ya moyoni.
Akili ya moyoni.
Hawa watu wamekaa hawawezi kufanya chochote. Mungu anawaambia toeni sadaka, lakini watakaofanya ile kazi wana akili ya moyoni. Natangaza akili ya moyoni kwa kila aliyekuja ibada ya leo. Natangaza akili ya moyoni kwa kila aliyekuja ibada ya leo. Natangaza tena akili ya moyoni kwa kila aliyekuja ibada ya leo. Haleluya. Akili hii ikusaidie, tavuka, tashinda, tafanikiwa. Wale waliojiandaa kufanya biashara kubwa kubwa, pokea akili ya moyoni, kinawezekana. Nasema kweli kama Mungu aishivyo. Umeelewa nachosema? Haleluya. Wale waajiriwa jiandaeni kuacha kazi. Sasa wengine wananiona vibaya. Mtu wa akili ya moyoni atatumika kwa mikono yake mwenyewe. Sasa kama umepewa akili, si unajua namna ya kuenenda? Ndugu yangu, kwa siku ukute unaingiza milioni 10, unafanya kazi ya watu ya nini? Siku moja una milioni 10. So unaimarisha mradi wako, unaongeza bidii. Lakini wengine wanasema mbona hatuombei kazi? Mimi sikuombei kazi, na kuombea Mungu akupe akili ufanye cha kwako. Mathayo ameniangalia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Ina. Sasa kama unafundisha mahali mwalimu, ukafungue shule yako sasa. Mlai ni mhasibu mpaka na masters ya uhasibu. Usifungue kampuni bwana. Auditor. Hata kanisa tutakutumia pia. Hello.
Amen.
Wangapi wanaamini kwamba akili ya moyoni itabadilisha maisha yao? Wewe unafanya kazi eti 100,000 mwezi mzima, kwa siku unalipwa shilingi ngapi? 3,000. Wewe unakula ngapi kwa siku? Si unaona? Afu unachoka. Nimeona mama mmoja amefanya mpaka akaanza kuumwa kifua, baridi, mikono yake ile baridi ya bisi. Alafu ukishashindwa wanakuambia rudi nyumbani. Hapana. Na mimi nasema Mungu atuondoe kwenye huu utumwa. Sikia, ni Mungu aliyeniita nikuchunge na lazima nikutamkie mema. Mungu aliyeniita akufungue ukiwa kama mtoto wangu uvuke. Sawa sawa. Na kila utakachofanya kwa mikono yako kikafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umejazwa wazo la Mungu linaitwa akili za moyoni. Kwa hiyo utapata mafunuo namna ya kuendesha mipango. Sasa useme amen. Na nacho ni kifungo eti kama hujui kusema amen. Sema amina kubwa. Sema amina mpaka shetani asikie. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Sema amina mpaka wanaokutakia mabaya wasikie. Ya kwamba 2024 ni mwaka wako wa kuinuka, ni mwaka wa kutembea kwa akili, ni mwaka wa kutembea kwa mafanikio makubwa, ni mwaka wa kutembea kwa faida, ni mwaka wa kutembea ukiwa na maongezeko. Haleluya. Kama huna nyumba umepanga, Natangaza 2024 mwende kwenye nyumba zenu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama kuna mtu alisimama kwenye milango akasema, watoto wasiende shule, asijenge, na mimi nasema ubarikiwe. Nasema ujenge nyumba. Sasa tuone kati ya mtumishi wa Mungu na wale wengine nani zaidi. Na mpate karo za shule, haijalishi mpaka sasa hujalango, lakini ifikapo tarehe 8 kila mtoto ataenda shule, hatabaki mtoto nyumbani. Katika jina la Yesu natangaza pia, yaliyokwama lazima yakwamuke kwa jina la Yesu. Ninasema akili leo itafungua milango mikubwa. Wale watu walipewa akili wakaweza kufanya kazi kwa ufanisi. Mambo yako yanamhusu Mungu na mambo ya Mungu yanakuhusu. Kwa wewe mtu wa Mungu ni mali ya Mungu na vyote tulivyonavyo ni vya Mungu. Kwa hiyo akili ya Mungu, najua mimi siwazi hapa, siwe watoto wataendaje shule, siwazi. Hata sijaomba bado, sijaomba. Mimi naombea semina na nakuombea. Kwa sababu najua tarehe 8 wote wanachomoka, wanaenda. Haleluya. Haleluya. Sasa sikia, ukiwa na ile akili itakufunulia, utavuka. Walio serious kweli unafanya biashara, sema amina. 2024 vitu viongezeke. 2024 biashara ziongezeke. Kuwe na ukuaji na maongezeko. Kama unaenda kufuga kuku, basi hao kuku watage na mayai mapacha. Mwambie mwenzako basi askofu amesema kwa neno la Bwana, na hakuna kutangua hili neno, maana neno la Mungu halizuiliwi. Kama mafuriko litakuja. Haleluya. Nakwambia hakuna huzuni tena, hata wale wembamba watanenepa 2024. Kama una wallet anza kuziandaa, maana pesa zitakuwa nyingi. Wangapi wana wallet kwanza? Ipo eh? Zile pochi kina mama zitajaa hela. Okay, siongei furahisha eti muda uishe. Naongea ambao Mungu ameweka ndani yangu. Na hakiendi kufanyika kwa sababu nimesema kinaenda kufanyika kwa sababu Mungu amelituma neno. Hili neno lazima lije lifanikiwe. Kitabu cha Isaya anasema halitarudi bure, kama mvua ishukavyo na kuwaletea watu mazao, ndivyo neno hili halitarudi bure. Na neno hili nimelisikia saa 8 ya usiku na nimeliombea kwamba kila mtu anayekuja leo lazima hili neno likazae, lazima likalete matunda. Kama mvua inanyesha na baraka inakuja, na ndivyo ilivyo kwako, utafanikiwa yale ambayo hukufanikiwa. Hello. Na hata kama huna mtoto, akili ya moyoni itakupa tu na mtoto utapata, maana inakufungua. Mawazo ya Mungu anatujaza akili za moyoni. Akili za moyoni mawazo yake, ili uwe na moyo. Moyo watu si semaje, Biblia inasema hivi, ni muhimu kinywa cha hekima cha kuhani kutoa maarifa. Uwe na kitu ambacho kinaingia moyoni, alafu maarifa yatoke kinywani mwako, na kila utakachokisema, utakachokusudia kiwe mpaka huku ndani kujae. Hakujajaa huku ndani uende mahali. Hello? Hello? Walipopewa, ngoja nimalize hivi. Nimesema tunaenda kuomba. Mimi nataka nishuhudie akili zikiingia moyoni mwa watu. Sina cha zaidi ya hapo. Na kama hujajazwa akili, sikia Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile nini? Kama roho yako. Tafsiri ya Kiingereza, moyo wako unapofanikiwa ufanikiwe. Maana yake kama moyo umepewa akili. Natamani nimalize haraka upate akili kwanza. Inawezekana. Ukipewa akili utafanikiwa kwenye mambo. Okay.
Niliwaambia kulikuwa na magonjwa mara kwa mara, watu wanaugua mara kwa mara. Kana natafuta tunavukaje, maana kila mara naomba hela, kila mara wamelazwa hospitali, wanatulikiwa madrip, mpaka siku hiyo wanasema nakuta sema nakuja kuambiwa siku moja kakaangu ananiambia mama yuko hospitali, amesema uende akaseme maneno ya mwisho. Na mimi nikamwambia sitaenda, maana miaka hii ya nyuma kidogo. Lakini nilipopata akili ya moyoni nikamwambia mzee, kuna sadaka utoe. Amehangaika, amehangaika. Mzee amekuja mpaka kubatizwa, amekuja kubatizwa kabisa na maji mengi. Lakini hali ikawa ngumu. Nikamwambia kuna sadaka utoe. Hiyo ndo akili Mungu aliweka. Baada ya kutoa sadaka usikii tena kilio mpaka leo. Hata ndoto za mauti haziko tena nyumbani. Sikia mtu wa Mungu, ni heri ukose kichwani, lakini hamna hata cha heri, kwa sababu kukosa kichwani moyoni kutaamua nini. Lakini angalau uwe na akili ya moyoni kwa mtu yote wa Mungu anataka kufanikiwa. Unajua kuna washauri huku, unakumbuka kuna waamuzi huku, unakumbuka huku kuna walimu. Unaelewa ninachosema? Sasa kama hakuna akili huku kuna ujinga. Mjinga atafanikiwa? Kuna kitu Mungu anakiweka leo, kama alivyomjaza Zerubabeli, Bezaleli mwana wa Uri, akamjaza ujuzi wa kila namna. Kwa nini huwezi kupika hata vitumbua watu wale? Hujajazwa ujuzi, upate ujuzi leo. Nimesema labda kama utasali utaendelea kanisa hili, lakini ukiwa unaendelea kanisa hili, mimi nasema akili ya moyoni ijae ndani yako, upate cha kufanya wewe, na ile kazi unayofanya usiendelee nayo tena, hasa zile kazi hatarishi. Ukiona watu wananyamaza amen, maana yake wanang'ang'ania utumwa. Sijasema ukae nyumbani, na wewe ujazwe, uwe na maarifa ya kuamua. Hello? Wangapi wamelipokea hili? Tena ya kwako itakupa hela nyingi. Dokta yeye amekuwa akilipwa hela nyingi, na yeye juzi amesema hapana, naondoka. Nafikiri haupo tena. Sasa mtamuona maisha yake 2024. Hello? Umeelewa anachosema? Umeelewa anachosema? Wangapi 2024 unasema nataka kujiajiri? Unaamini hivyo? Wangapi wanaamini kwamba itawezekana kusimama na cha kwao wenyewe? Mgeukie, unahitaji akili ya moyoni. Huwezi kufanya hivi hivi mpaka ujazwe akili. Mwambie waliofanikiwa walijazwa akili. Na ndio maana hata upande ule wa pili wanajaribu kujaza akili za kwao kwamba wewe bwana, nenda kamtoe mtoto wako wa kwanza, nenda. Yaani kuna namna amejipanga, na kila mwaka lazima kafara itoke ili yeye afanikiwe. Sasa sisi hatutoi kafara, tunajaa akili za Mungu, tunatoa sadaka zetu kawaida na kufanikiwa tunafanikiwa. Na tunasema kama kuna mwenye kafara huku nyumbani ambaye anatumia kafara, tunamfilisi ili jina la Bwana litangazwe na sisi wenye hela za kutoka za halali. Na itakuwa. Kuna watu hapa ukiangalia unajua amepaki gari pale nje. 2024 sio kapaki tu. Naomba usimame. Naomba usimame. Moyoni mwangu, moyoni mwangu.